Sisi ni jamii iliyobarikiwa. Praise the name of the living God. Ya, mambo yale yanafanyika hapa yanaonesha tumebarikiwa. Angalia mtu mwambie hapo umekaa tumebarikiwa. Mwambie hapa tumebarikiwa. Praise the name of the living God. Na usijisumbue, hapa tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, roho yangu ni njema. Bwana amekuwa msaada na mchungaji na ninamshukuru kwa uaminifu wake. So leo nataka kuongea tu umuhimu wa local church. Umuhimu wa local church. The importance of the local church. Local church sio vile tunatarajia, maana sisi kama kanisa kulingana na desturi yetu tunaundiwa local church kutokana na branch kadhaa zinaungana zinaunda local church, lakini biblically local church ni kanisa la pale pale. Amen. Kanisa ambalo liko katika eneo na watu wanakutanika pamoja na wanamwabudu Mungu. Amen. So local church hii Matisi ni local church, Gosheni ni local church, Baraka ni local church, KAG ni local church, hiyo ingine ni local church. Amen. Wako katika eneo fulani na wanakusanyika wakiwa watakatifu na wanamwabudu Mungu. Amen. Praise the name of the living God. So ninataka kuongelea hiyo local church ya Biblia, sio ile local church ya dini ya Full Gospel. Amen. So that uelewe ya kwamba local church ni moja ya mpango wa Mungu ya watu wake wakuje pamoja waunde familia ya Mungu hapa duniani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akiwa mbinguni, akiwa baba yetu, anapata mahali pa kutembelea watoto wake na anawabariki, anawaponya, anawainua, anawatenda mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie unahitajika kuwa in a local church. Mwambie unahitajika kuwa in a local church. Kuna watu wanapuuza na wanasema mimi ninaweza tu kukaa hivyo na nitaenda mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba uwe katika local church. Amen. Na pia jambo lingine, hauwezi kuwa kwa local church mbili at the same time. You need to be in one local church. Mahali ambapo utakuwa accountable, mahali ambapo utafuatiliwa, mahali ambapo utasaidiwa kwa mfululizo bila kuwa ya kwamba unatapatapa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kizazi cha watu ambao ako kwa local church mbili. Unakuta yeye ni wa Furu na yeye ni wa KAG. First service anasomanga Furu, second service anasomanga KAG. Hebu angalia jirani uone kama anafanana watu kama Angalia jirani, muulize wewe ni aina hiyo. Muulize wewe ni sampuli hiyo ya washiriki. Eh? Uko Furu na uko Redeemed. Amen. Sasa unajua masaa ya Furu first service ni mpaka saa 4. Alafu kutoka saa 4 Redeemed watakuwa wameanza second service. Pia huko umejiregister double dealer. Double dealer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Unahitaji kuwa na baba moja at one time. Amen. Praise the name of the Lord. You cannot have two fathers. Hata kwa maisha ya kawaida, we don't have two fathers. Hao wengine tuwaitanga baba mdogo, baba mkubwa, lakini we have one father. Amen. Tuna baba mmoja. Hallelujah. Praise the name of the living God. Geukia mtu muulize, wewe una baba wangapi? Na ukiona anafunga macho, mwambie baada ya ibada uone pastor kwa ofisi. Wewe unahitaji kusaidiwa. Ongea. Muulize una baba wangapi? Hallelujah. You need to have one father, ambaye anakusimamia kwa maisha yako ya rohoni, kwa maisha yako ya wokovu. Hallelujah. You cannot have two fathers at the same time. Praise the name of the living God. You cannot belong to two local church at the same time. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu wakiondoka hapa waende Nakuru, ninawaambia watafute local church, waingie, waabudu, wahudumiwe pale. Amen. Wakiondoka waende makutano, ninawaambia tafuteni local church. Hamwezi kuwa Matisi na muko makutano unless utapiganga transport na unakuja kuwa na sisi. Amen. Praise the name of the living God. Tuna watu wengi wameondoka hapa na ninawaambia mahali muko, tafuteni a local church. Mahali mtakuwa na mchungaji wa pale pale. Ukigonjeka anakuja kukuona, ukipatwa na msiba Kukuona kweli. Halo? Nĩngũka Nairobi muone. Hata kama unanipenda sana nakwambia please. Kaa huko, tafuta mchungaji mzuri, washiriki wazuri, kaa na wao. Alafu mimi once in a while unanikumbuka na soda. Haujasikia once in a while unanikumbuka na nini? Na kasoda unasema unakuanga baba yangu. Na nimeona watu wa aina hiyo wananikumbukanga na kasoda. Haleluya. Wanasema uliwahi nihudumia, uliwahi nibariki na sikusahau pastor. Amen. Ndio nina baba, nina mahali ninashiriki sasa, lakini wewe umewahi changia katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Local church. You need to belong to a local church. Hauwezi kuwa muumini mzuri if you don't have a local church. Praise the name of the living God. Unaweza ndio kuwa umeamini Yesu lakini hautaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie tena usiwe mshiriki wa hewani. Alafu leo kuna ile inaitwa online. Kuna washiriki wengine wanasema hawa ni wa online. Hakuna mambo ya online. You need brethren, brothers and sisters. Haleluya. Mambo ya online, nani ataona unaongea vibaya? Nani ataona unafanya mambo baya? Online hakuna mtu anakuona, tunakuhitaji hapa. Haleluya. Ili ukiongea vibaya tunakuambia we hautiega. Badilisha. Haleluya. Ya, tunakuhitaji kwa kanisa ambalo ni physically. Amen. Unaonekana, unakuwa accountable, unaweza kurekebishwa, unaweza kukemewa, unaweza kutiwa moyo, unaweza kutembelewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukia tena jirani mwambie you need a local church. Na umwambie wacha kupuuza local church. Praise the name of the living God. Niruhusu twende kwa neno katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 kuendelea. Nataka kutaja tu mambo machache uelewe ya kwamba kanisa la pale pale ni la muhimu. Uache kuwa mtu ambaye umehang kwa hewa. Leo tuna watu wengi hawataki kujihusisha na kanisa la pale pale na wanajiita waumini na Wakristo. Amen. Hata shida ikiwapata hakuna mtu anaaja na maana hawana familia. Praise the name of the living God. Kanisa la pale pale ni familia. Amen. It is a family. Na ndio tunaitana brother and sister. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jana nimekuwa kwa mazishi juzi, kwa mazishi ya mama mkwe wa dada yangu na okay, Jumatano nilienda mchana na kuna kijana mmoja anatafuta kuwa MCA na alifanya jokes na akasema mkiwa wengi kwa familia, kila mtu amesha wako na kanisa tofauti, huo ukwe KAG, huyo akwe Full Gospel, huyo mwingine akwe. Ndio shida ikikuja makanisa yote inavamia, inawachukulia mzigo, maana kanisa husaidia sana. Amen. Wale watu hawana makanisa wanakuwa na stress sana. Haleluya. Lakini mtu ambaye ako na kanisa na amejiingiza vizuri ndani ya kanisa, mambo yake huwa inaenda vizuri. Amen. Maana kuna watu ambao hawajazaliwa pamoja, lakini wamezaliwa katika damu ya mwana kondoo, na kwa hivyo wanamdhamini na wanampenda na wanamshikilia. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi wenye mnashiriki wote kwa hii kanisa, please msiende. Sikuwa nasema kwa ajili yenu. Ngugane ũndũ wa mũndũ ũcio. Haleluya. Haleluya. Nyinyi shirikini tu hapa, maana mimi nakujaga nikiwa wote kwa mambo yenu. Praise the name of the living God. Usianze kuambia dada yako sasa tumesikia hiyo maneno. Hiyo ni ufunuo. Si wachana na hiyo. Wachana. Bwana asifiwe. Ya, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, tuanzie mstari wa 42 mpaka 47. Mahali local church ilianzia. This is the local church ya kwanza. Baada ya watu kuhubiriwa wakaokoka, walikusanyika pamoja na wakakaa katika kusanyiko na familia ya waumini, na Mungu akawatembelea kwa njia kubwa sana. Amen. Mungu anadhamini local church. Ya, kuna mambo ukija hapa tukikuombea Mungu atafanya tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaeleza kuhusu mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana na alikuwa ametoa viketi kwa kanisa. Kanisa nzima wakachukua viketi wakasanya wakamuombea. Amen. Na Mungu naye Akamtembelea akamponya. Praise the name of the living God. Na nimekuwa na ushuhuda ya watu ushirika wa Judea wamekuwa wakiombeana, wanapokutanika kwa ushirika wanaombeana, and God has been doing things katika hiyo ushirika. Haleluya! Mungu amekuwa akitenda mambo na nimekuwa nikienda huko nasikia ushuhuda. Haleluya, ya kwamba mliniombea na Mungu alifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mambo mengine unaweza ng'ang'ana peke yako ushindwe, lakini ukitugawia tunapunguza mizigo kwako. Haleluya. Na inakuwa nyepesi. Praise the name of the living God. Tusome, inasema nini? Ai, si tusome wote. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Endelea. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Endelea. Na wote walioamini walikuwa mahali, alafu na kuwa na vitu vyote katika shirika, alafu aituendelee, wakiuza mali zao na vitu vyao
Walivyokuwa navyo.
Walivyokuwa navyo na kugawia watu wote kulingana na haja ya kila mmoja. Endelea.
Na siku zote.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Hawakuwa wachoyo. Amen. Kile kenye mtu alikuwa nayo walishirikiana. Praise the name of the living God. Tukija kwako tukute ni getheri, tunakula kwa moyo mweupe, tunakula kwa furaha. Amen. Tukikuta ni ugali, tunakula hiyo ugali na tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wachoyo, watu wachoyo hawataki ushirika kwao. Hebu uliza jirani kama kwake kumewahi kuja ushirika. Angalia jirani muulize kama kwake kumewahi kuja ushirika. Kuna watu wanasema pastor, sitakuwa, songesheni. Mnasongesha songesha, mnamwambia tena tunakuja, sitakuwa, songesheni. Tunasongesha mpaka mwaka inaisha. Tukisongesha tu ni uchoyo. Hata si ati kwamba utakuwa, unakaloka uchoyo. Hautaki watu washiriki na wewe katika nyumba yako. Amen. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema walishiriki hekaluni na wakashiriki nyumba kwa nyumba, maana walikuwa familia ya Mungu. Amen. Familia ya waaminio, na wakashiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie kubaliki tulete ushirika kwako. Mwangalie mwambie kubali tuwe tunaleta ushirika kwako. Na ukiwa na strong tea tupe tukunywe. Haleluya. Na kama kabisa hauna, tutafurahi tupee maji tukunywe. Amen. Tutafurahi kuwa kwa ushirika katika nyumba yako, maana tunajua hiyo ndio mapenzi ya Bwana kwa kanisa la pale pale. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Verse 47 inasema nini? Ai, verse 47 tusome. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Praise the name of the living God. Maana watu walikuwa na local church. Hawakuokoka na kila mtu akaenda njia yake, hawakuokoka na kila mtu akaishi kivyake. Waliokoka wakakuja pamoja, wakatiana moto, wakatiana nguvu na kanisa likaongezeka. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa in a local church na unahitaji kuparticipate katika mambo ya local church. Praise the name of the living God. Wakati watu wanasema tunaomba, na wewe unaingia pale unaomba pamoja na wao. Amen. Wakati watu wanasema tunatoa, na wewe unaingia pale unatoa pamoja na wao. Haleluya. Wakati watu wanasema tunaenda uinjilisti, wewe unaingia pale unaenda uinjilisti na wao. Haleluya. Praise the name of the living God. Sio Umoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa nataka uandike. Number one, the local church is assembly of the gathering of believers. The local church is the assembly. The local church assembly is the gathering of believers. Amen. Local church assembly is the gathering of believers. Ni kusanyiko la watakatifu, waumini, watu ambao wanaamini Yesu, wanakusanyika, wanakuja pamoja pasipo kujali status zao, pasipo kujali kabila lao, maana wameunganishwa na imani moja katika Kristo Yesu. Amen. Wanakuja wanakaa pamoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema the local church assembly is the gathering of believers in a locality with a purpose to worship and pursue God's purpose. Amen. Andika hiyo. The local church assembly is the gathering of believers in a locality with a purpose to worship and pursue God's purpose. Ni kusanyiko la waumini katika eneo fulani kwa kusudi la kuabudu na kufuata makusudi ya Mungu. Amen. Ya, tumekuja hapa si kwa sababu ya biashara, hatujakuja hapa kwa sababu ya mambo. Tumekuja hapa tuabudu Mungu na tufuatilie makusudi ya Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Maana kuna kile Mungu anataka kifanywe na lazima kitimizwe na familia yake. Amen. Na ni familia ya Mungu peke yake inajua the business of their father. Hallelujah. Watu wa dunia, they don't know the business of our father. Na ndio unaona hii bill ambayo inaletwa kwa bunge imeleta shida, maana moja ya mambo iko pale, wanataka kuzuia kuconvert watu. Amen. Ya kwamba hauna ruhusa ya kushawishi mtu aamini Yesu. Amen. Na hiyo ndio business ya Baba. Hallelujah. That we convert people that they may believe Jesus as Lord and Savior of their life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kanisa linasimama kidete na linasema hapana. Amen. Kuna mambo lazima itengenezwe, maana mambo mengine yatazima kanisa. Amen. Lakini ashukuriwe Mungu, hata wakiweka masheria, kanisa haliwezi kuzimwa, maana kazi hii siyo ya mwanadamu, kazi hii ni ya Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gamalieli wakati watu waliinukia kanisa, aliwaambia jihadharini, msije kuwa mnapigana na Mungu na si wanadamu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema the local church assembly is the gathering of believers in a locality, in a locality. Eneo ambalo linaweza julikana, wamekusanyika Matisi, wamekusanyika Gosheni, wamekusanyika Premium. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimesema wana mambo mawili. Namba 1 ni kuabudu Mungu na namba 2 ni kufuatilia makusudi ya Mungu katika ulimwengu. Amen. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Leo kanisa limechanganyikiwa na watu wameanza kuleta vitu vingine ndani ya kanisa, lakini kanisa ina mambo mawili: kuabudu Mungu na kufuatilia makusudi ya Mungu duniani. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nataka uandike. A local church assembly is God's design for believers to have a family. The local church assembly is God's design for a believer to have a family. Amen. Ni Mungu amechora hivyo ili muamini awe na jamii. Kuna watu wakiokoka wanakataliwa kwao. Amen. Wanaambiwa hapa, hiyo mambo ya Yesu hatutaki, enda kabisa. Kwa hivyo wakati anafukuzwa anapata jamii ingine ya waaminio. Haleluya. Wanasimama na yeye, wanaomba na yeye, wanamtia moyo, na baadaye hiyo jamii pia inatembelewa. Haleluya. Kuna wamama walipigwa kwa sababu ya kuokoka nyakati za zamani. Wengine walikuwa Name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema a local church assembly is God's design for a believer to have a family. Amen. Mungu hataki uwe Mkristo ambaye hana jamii. You need a family. Family is important. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jamii ni ya muhimu. Okay, nirudie hiyo point ndio malize yote maana ni mrefu. A local church assembly is God's design for a believer to have a family setup that supports them in their spiritual and physical life. That support them in their spiritual and physical life. Maisha yako unahitaji jamii ili uweze kusaidika maisha ya rohoni na maisha ya kawaida. Amen. Hapa kwa hii kanisa tumekuwa na kitu tunaita welfare kwa sababu ya kusaidia wale wameshindwa na magonjwa, wale watu wengine biashara labda wamekosa fedha za kuwasaidia kufanya biashara, tunawachip in kidogo, tunawasaidia, maana we are a family. Amen. Na wakiteseka ni sisi tunateseka, wakiaibika ni sisi tunaaibika. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakichekelewa ni sisi tunachekelewa. Kwa hivyo tunawasaidia kwa mambo ya kiroho na pia hata physical needs tunakutana nazo. Haleluya. Praise the name of the living God. Yesu aliponya magonjwa na pia Yesu alipea watu mkate. Yesu aliponya magonjwa na pia alipea watu nini? Mkate. Kanisa la kwanza waliuza kila kitu, wakaleta kanisani, wakagawanana. Amen. Unapewa korokoro, huyu anapewa shelbi, huyu anapewa kulingana na hitaji lake. Amen. Maana tunahitaji kushughulikia the spiritual and also the physical life ili mtu wa Mungu awe mkamilifu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema a local church assembly is God's design for a believer to have a family setup that supports them in their spiritual and physical life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Point nyingine nataka uandike. Every believer is encouraged to belong to a local church assembly. Every believer is encouraged to belong to a local church assembly. Ukiamini, kuna watu naombeanga hata sehemu mbalimbali, lakini nawaambia tafuta kanisa, usikae nyumbani, usikae tu hivyo peke yako, utarudi nyuma, utavunjika moyo. Tafuta kanisa, mahali utaomba na watu, mahali utasikia neno la Bwana, mahali kutakuwa na mchungaji ambaye atakufuatilia. Amen. Praise the name of the living God. Every believer is encouraged to belong to a local church assembly. Kila mtu ambaye anaokoka, na hata wewe ukiombea mtu mwambie atafute kanisa. Anaweza kataa kukuja kwa furu yenu, lakini mwambie kuna KAG. Haleluya. Kuna deliverance. Kanisa zile unajua ataongozwa vizuri kwa mambo ya kiroho. Haleluya. Usimwambie aende na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usimwambie aende dini ya Msambwa. Hiyo hatuendi nayo. Hiyo haiko kwa hii familia. Amen. Hiyo sio familia hii. Hiyo ni familia nyingine. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unakuwa categorical hata wakati unaongoza mtu aende kanisani. Unamwambia ni wapi anaweza ingia na ni wapi akiingia hiyo sio familia ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna madini tunaita cults. Hata sasa hivi hatuwezi ruhusu mtu aende Shakahola. Hiyo sio familia ya Mungu. Hiyo ni familia nyingine. Haleluya. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie ni vizuri kuangaliaga ile familia unaingia. Unaweza ingia ingine upate matatizo. Imagine kuna watu wamepoteza wake, wamepoteza watoto ati walienda dini ya Shakahola. Inaitwa Shakahola ama ilikuwa inaitwa nini? Shakahola ni mahali walikufia, lakini dini ilikuwa inaitwa Good News. Bwana Yesu wanajiita Good News, wanajiita jina nzuri, lakini kile kinafanyika behind the scene is not a good news. It's very evil. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kila muumini akiamini, hata wewe mimi sihimizangi tu watu, naweza penda watu wakuje kwangu, lakini pia wakati mwingine kuna hali inazuia watu Ya Apostolic, hapa kuna kanisa ya KAG, hapa kuna kanisa ya Furu, enda kanisa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akataa kuja kwa kanisa yako, usifikiri amekuwa mbaya. Mungu ndio hupeleka watu mahali anaona wanafaa kuwa wakiokoka. Amen. Unaweza ombea mtu aokoke, lakini akose kubelong where you are, na awe mahali pengine, mahali wanaendelea vizuri, na aimarike na aendelee. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine nilikuwa nimesema ni kwamba a believer should not belong to two or more local church at the same time. Muumini hatakani kuwa kwa local church mbili ama zaidi at the same time. Andika hiyo. A believer should not belong to two or more local church at the same time. You are supposed to be in a one local church where you have a pastor, where you have a believers ambao wanakujua, wanakutambua, wanakufuata. Amen. Ukihama tunakuhimiza huko umeenda, go to your church. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yeah, hata wakina Baba Joe walipoenda niliwaambia hapo maili 7 iko kanisa. Wakasema, "Pastor, tutatokaka maili 7 tukuje hapa." Hallelujah. Na ndio hata ushirika yao ikipanga ushirika wanawapelekeana mpaka maili 7. Maana na wao wanalipa gharama ya kuja kwa hii local church. Hallelujah. Hey, hallelujah. Maana wameamua kulipa gharama ya kwamba they will belong to this local church. Sasa hawawezi kuwa wako maili 7 kwa Reverend, anaitwa nani, nikumbushe jina? Yeah? Reverend Guo, na at the same time wako kwa Pastor Maina. It does not work like that. Hata kama Furu ni moja. Hallelujah. Lazima wawe na baba mmoja ambaye anawafuata continuously and consistently katika maisha yao. Praise the name of the living God. Wanaweza tembea huko kwa Guo wakati mwingine. Unaweza jikuta wakati mwingine umeenda KAG kwa sababu ya moja ama mbili, but that is not your family. Amen. That is not your local church. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie uko na local church ngapi? Mwangalie umuulize uko na local church ngapi kufikia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Number 5. No local church assembly is perfect. No local church assembly is perfect. Hakuna local church assembly ambayo ni perfect. Kila local church iko na Thomas, iko na Judas. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna local church ambayo ni perfect. Hata uende hiyo ingine utakuta ina matatizo yake. Amen. Hata uende hiyo ingine utakuta ina shida zake. So the best thing ni kuchagua mahali na kuvumilia. Amen. You choose a place and you unakuwa na perseverance ya kukaa mahali pale. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie there is no local church that is perfect. Si umwambie tena, mwambie there is no local church that is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Andika faida hizi, benefits of a local church. Benefits of, hiyo ilikuwa tu general points about a local church. Hakuna local church ambayo ni perfect. Hata hii ya Biblia ukisoma chapter 6 walikosana kwa sababu ya chakula. Amen. Walikuwa na shida mpaka Petro akasema, wandugu, tafadhali angalieni watu waliojaa Roho wasaidie mambo. Haleluya. Hakuna haja tupiganie chakula. Praise the name of the living God. Hakuna haja tuharibu kanisa kwa sababu ya mambo ya chakula. Tafuteni watu waliojawa na Roho wasaidie kusimamia mambo ya kugawa chakula. Amen. Walikuwa na challenge yao hata kama walikuwa a local church. Kwa hivyo usitoroke makanisa ukitafuta a perfect church, you will never get it. Dakika ya mwisho utakuwa disappointed na utakaa nyumbani, na hiyo ni hila za shetani. Haleluya! Hiyo ni hila ya nani? Ya shetani. Anataka unaenda KAG unakwaswa, unahama. Unaenda Full Gospel unakwaswa, unahama. Unakimbilia Deliverance, kwanza Asha anaanza na wewe. Na huyu na mapua yake nini imemleta hapa? Ukaribuni ki unasema makanisa ni baya. Makanisa sio baya. Ha? Ni makanisa imejaa wagonjwa.
Angalia jirani, mwambie sisi wote hapa tuna maugonjwa mbalimbali. Wengine wako na ugonjwa inaitwa foot and mouth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So lazima uvumilie. Amen. Lazima uvumilie in a local church. Na mwisho wa siku ukivumilia, you will get the blessings of God ambazo amekusudia in a local church. Praise the name of the living God. Maana kuna baraka kwa kanisa la pale pale. Amen. Umesikia hapo, miujiza ilifanywa na mambo makubwa ilitendeka in that local church. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie vumilia hapa. Mwambie hata wakikuchongoa usiende. Mwambie hata wakikuchongoa. Unajua unaweza ingia tu mahali mtu ameanza na wewe na huyu na macho yake kubwa amekuja kutafuta nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoelewa na ufahamu utaondoka kwa kanisa na uende hiyo ingine, huyo naye akutukane, hiyo miguu yako inakaa kama bata, uende hiyo ingine, huyo naye akufuata akwambie wewe unafanyaga kazi iko wapi tai, useme pastor na pesa. Uhame tena uende hiyo ingine. Dakika mwisho makanisa yote ni mbaya. Hakuna kanisa ni jamii na ina udhaifu wake. Haleluya. Haleluya. Lakini tunapokaa pamoja tunasuguana na kusaidiana. Amen. Tunaona umetoa manyoya ambayo haifai, tunasuguana, manyoya inaanguka. Haleluya. Tunaona uko na pembe ambayo imemea vibaya, tunakata, maana unadunga wengine. Na ndio unaona mahali ingine tunasimamisha watu, tunakwambia wewe kwa miezi 3 hatukupei ushirika, maana tunakukatakata tupembe, maana tumeona hii mapembe imemea, unadungadunga wengine. Haleluya. Tunakushape shape, eh? Tunasaidiana mpaka dakika ya mwisho, zote tutafika mbinguni. Hai, zote tutafika mbinguni. Praise the name of the living God. Andika hizi faida, maana muda wangu umeisha. Naona programa karibu asimame pia niambie. Ni kibaba sana. Kibaba sana. Kabla hajakuja kusema ikibaba sana. Acha nikupee hizi point. Kuna mambo kadhaa hufanyika kwa local church. Number one, spiritual growth and teaching. Unapokuwa in a local church you will benefit with the spiritual growth and teachings. Hawezi pata hii mambo pale pengine. Spiritual growth and teaching inaokaa wakati mtu ako kwa familia ya local church. Hallelujah. Hapo unapewa opportunity ya kushuhudia, hapo unapewa opportunity ya kuimba, hapo unapewa opportunity ya kuhubiri, hapo unapewa opportunity ya, na una grow. Amen. Praise the name of the living God. Kuna watu walikuja hapa hawakuwa wanaweza chochote, lakini leo they preach. Leo they teach the word of God. Leo wakisimama hapa wanaongoza ibada. Amen. Maana wamegrow. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number two, community and fellowship. Benefit ya pili, unapata kitu kinaitwa community and fellowship. Unapata jumuiya na ushirika. Amen. Hiyo inapatikana in a local church. Unakuwa na watu ambao mnaitanishwa na wao. Haleluya. Yeah, unakuwa na jumuiya, community na unakuwa na ushirika. Amen. Yeah, hati ukipatikana na shida, kuna watu wanaweza kimbia na waseme huyu ni wetu na tunasimama na yeye. Haleluya. Praise the name of the living God. Number three, jambo la tatu unapata katika local church assembly ni accountability and guidance. Accountability and guidance. Hapa ndio tunakurekebisha, hapa ndio tunakuonya, hapa ndio tunakuambia dada, tafadhali, mtu wa Mungu akaangi hivyo. Amen. Unapata that accountability and guidance, maana kuna watu wako juu yako wanasimamia maisha yako. Haleluya. Na mtu mwenye atafaulu kwa hii maisha ni mwenye ako mahali kuna accountability and guidance. Amen. Wale wanakuanga free range, wanakuanga watu wabaya sana. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na mahali ambapo unaongozwa, unaulizwa maswali. Eh? Jana nimeuliza Mama Njoroge huyu, ulikuwa wapi sana? Na tena kihoto. Haleluya. Lazima niambie alikuwa wapi sana. Amen. Hata mwingine amenisalamia hapo kwa gate, ni sijui ni nani, nikamwambia wewe sana huko. Inaitwa accountability and guidance. Amen. Huwezi kuwa kondoo yenye sielewi ulikuwa wapi, lazima nijue. Maana unaweza kuwa labda ulienda mahali haifai, ni mwenyewe ulikuwa wapi wewe? Praise. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana kadhaa nimesalamia hapo kwa gate, nikauliza jana Mkutano, where are you? Mwingine akasema, mama wewe nina mama Waititu wewe. Ulituma Brayo wapi? Brayo alisema ndio ulimtuma. Ya lazima ukuwe accountable. Amen. Yeah, that's why inakusaidia una grow, unaendelea vizuri. Amen. Accountability and guidance. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawapendi hiyo, especially kizazi cha saa hii hawataki hiyo, wanataka waishi kivyao, wafanye mambo yao, wasiulizwe. Mpaka leo watu wanapeleka mapasta kotini. Halo? Hata nikisimama hapa niseme leo nimekusimamisha wewe si mshiriki, unakimbia kotini. Ameniharibia jina wewe. Hii ni familia ya Mungu na ina nidhamu. Leo watu wanakimbia kotini kustaki wachungaji, maana hawataki accountability, hawataki guidance. Na maandiko inasema anayekataa ni kama mnyama anayekataa kurekebishwa na kuongozwa. Amen. Anafanana na mnyama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, opportunity to serve and use your abilities. Opportunity to serve, hiyo ni faida ingine. Opportunity to serve and use your ability, your gifts or abilities. Wakati unakuwa kwa local church, unapata opportunity ya serving na kutumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Praise the name. Kama huyu Pastor Kirui labda angekuwa hapa, hata labda angekuwa pastor. Haleluya. Isipokuwa siku hizi kuna pastor wanajiandika, lakini sasa labda angekuwa pastor. Lakini kwa sababu amekuwa hapa anatumika mpaka tunaona na kuna kakitu ndani ya huyu mtu. Tunamwambia enda usimamie ile kazi. Haleluya. Na utumikie Mungu. Praise the name of the living God. Hawa wazee wa kanisa walikuja tu wameokoka. Hawakuja kuwa wazee wa kanisa. Ama ulikuwa umeokoka ukuwe mzee wa kanisa wewe? Jacob, uliokoka ukuwe mzee wa kanisa wewe? Hukuokoka ukuwe mzee wa kanisa. Uliokoka uende mbinguni. Lakini kwa sababu umepata opportunity na kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako, una grow na watu wanaona huyu anaweza kuwa mzee wa kanisa. Haleluya! Asaidie mchungaji katika pastoral office. Amen. Maana hiyo ndio kazi ya wazee wa kanisa, kunisaidia katika ofisi ya kichungaji. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa mlikuja muende mbinguni, lakini sasa bado mjafika. Sasa mmekuwa maofisa kwa kanisa. Haleluya. Na watu wengine wakipata maukua wamepewa manini wanajisahau tena. Wanasahau walikuja waende mbinguni. Please usisahau ulikuja uende wapi? Mbinguni. Hata ukifanywa chief usher, siku ile tutakasirika tukunyang'anye. Wewe kaa tu uende mbinguni. Na wamenya ndoto kale. Na tukwambie kuanzia leo wewe si usher wa hii church. Na kuna watu wakiambiwa hivyo wanahama. Kama hiyo kanisa imekuwa na maringo sana. Hapana, huku kuja ukue usher, ulikuja uende mbinguni. Usher ni nafasi tu imepatikana ya utumishi ili utumikie Mungu. Praise the name of the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na ndio nataka watu wanakuwa na hiyo, maana ukikuja na mentality ya kuwa na kupata cheo kwa kanisa utakuwa disappointed. Ukiwa na mentality ya kuja kujulikana kwa kanisa utaenda mbali. Amen. Lakini ukija na mentality ya kumjua Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, mwishowe Mungu tu atakuinua. Amen. Atafanya ujulikane hata kama huko umekuja kutafuta kujulikana. Amen. Nimekuwa kwa mazishi huko, mtu mwingine akanisalimia akaniambia, "Pastor, mimi najua unijui, lakini ninakujua. I know you." Nilikuwa naambia vijana jana, leo nikifanya scandal kwa hii kanisa, Citizen TV itanichukua. Nitakuwa kwa Citizen TV. Pastor Maina, Full Gospel Churches of Kenya, Matisi. Kwa sababu ninajulikana everywhere. Mahali pengine ni mbali sana, mahali ninajulikana. Amen. Na sa wakati mwingine hata si ati nimeenda kuhubiri huko, lakini watu wamefikiwa na habari za mtu anaitwa Pastor Maina. Amen. Hata nilikutana na mtu mwingine akasema, wewe ndio unakuanga Pastor Maina? Kumbe unakuanga hivi. Labda alitarajia kimtu kibonge cha mtu. Kuta tu ni mjamaa wa GBB anatokea hapo. Lakini mtu anajulikana sana. Haleluya. Lakini sikuja nitafute sifa, nilikuja nitumikie Mungu. Lakini sifa baadaye inapatikana tu. Na natakana nijizuie sifa isinimeze. Praise the name of the living God. Maana sifa ikikumeza utapoteza kile ulichokujia. Haleluya. Ambaye ni uzima wa Praise the name of the living God. Number Five, fulfilling the Great Commission. Wakati watu wanakuwa in a local church, they are able to join their effort to fulfill the Great Commission. Kuenda uinjilisti inakuwa rahisi, kuhubiria watu inakuwa rahisi wakati tumekuja pamoja kuliko sasa ile mtu ako peke yake. Peke yake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu, nimesema fulfilling of the Great Commission. Number six, strength in adversity. Strength in adversity. Hii ni faida nyingine unapata wakati umekufiwa, wakati una shida, kuna watu wanakutia moyo. Kuna watu wanakuambia ndugu usijali, kuna Mungu atakusaidia. Tunakuombea dada. Haleluya. Tuko na wewe mpendwa. Strength in adversity. Na ya mwisho, corporate worship. Faida nyingine tunapata ni ile kuwa na ibada ya ushirika na ushirika. Corporate worship kama ile tumefanya pamoja hapa mpaka mahali tumefika. Haleluya. Suinamishe uso wako, mwambie nisaidie kukaa katika local church. Mwambie nipee neema ya kushikana na wenzangu ambao umewaokoa na umewaita katika nyumba yako, na ili Bwana nipate faida ya kuwa katika local church hii katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie kama kuna mambo inakukwasa katika nyumba hii ya Bwana, mwambie Bwana nishindanie nisije nikakwasika na nikapoteza mapenzi yako na makusudio yako juu ya maisha yangu, ya kukaa na wenzangu, ya kushikamana na wenzangu na kuwa jamii katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie kudhamini wenzako, ambia Bwana akusaidie kudhamini ushirika wa kanisa katika jina la Yesu, maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu wetu, ya kwamba tukae katika local church katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema na msaada wako Bwana, ya kwamba tutadhamini kuwa katika local church, tutadhamini kushikamana na kukaa pamoja katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
This is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my Karibuni. These are our kings in the house. Hallelujah. All the kings on stage. All the kings. All the kings. Wanaume wote. Tafadhali. Shangilia wanaume wetu. Shangilia kina baba tafadhali. Nimesema tuna celebrate our diversity. Yeah. DJ, shikilia kidogo. Nilisema tuna celebrate our diversity, our culture. Amen.
Mbele. Yes, mama hapo.
Amen. Hawa wazee wako smart. Salim, umekaa chini. Wewe tumia. Karibu. All men, all men tafadhali. Hapa chini. Wakuje nyuma. Tuna celebrate our culture.